Ndugu zangu katika Uislamu, awali ya yote tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu, akaumba na ardhi, akaumba vilimwengu vingine vyote, alafu kisha akatuumba sisi binadamu, lakini akatupa cheo cha ukhalifa zidi ya vilimwengu vingine vyote. Katika hilo tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Laiti kama Allah tabaraka wa taala asingetuumba sisi kuwa binadamu, akatufanya kuwa saizi kama kuku au Mia albadawi ndiye mbuzi au kondoo au ng'ombe nayechungwa chungwa nyakati hizi kwa ajili ya watu kulia mchuzi wa ubwabwa siku ya sikukuu ya Idi. Lakini kwa kuniumba na kutuumba kuwa wanadamu, basi tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumtakie rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina jini wal ins, Saidina Arab wal ajami. Tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la tatu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha mheshimiwa mbunge kwamba yuko pamoja nasi nyakati zote na amelibeba jambo hili, ataliendeleza. Lakini kama ilivyosemwa, mwakani insha Allah patakuwa na mashindano mazuri zaidi, makubwa zaidi, yenye faraja kubwa zaidi. Kwa hiyo jukumu letu sisi wazazi ni kupeleka madrasa watoto wetu. Wajibu wa walimu kuwapokea, kuwafundisha, kwa maana ya kuwahifadhisha Qur'an, ili mashindano ya mwakani yawe mashindano ambayo ya kipekee katika wilaya yetu ya Mafia kuwahi kutokea. Lakini kubwa ni wapongeze walimu wangu wa madrasa, kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mimi nimesoma chuo, nimesoma Daweni Milambani kwa mzee Omar Ngwali na mzee Machano, nimesoma kwa mzee Kisela, nikaenda nikasoma Al-Madrasatul Mustaghabu Kurasini Shimo la Udongo, nikaenda nikasoma Al-Madrasati Nuri Mtoni Mashini ya Maji. Lakini pia siku moja moja nilikuwa nakwenda kumfanyia fujo Ustaz Omar pale Mtoni kwa Azizi Ali wakati akiwa anasoma soma pale. Na wasema na washukuru kwa sababu najua watoto wetu katika umri waliokuwa nao, kwa sababu nayakumbuka yale yote ambayo mimi nilikuwa nayo wakati nasoma Qur'ani madrasa, ambayo walimu waliyabeba wakayapokea wakayafanya kuwa yenye tija katika maisha yangu yote, kwa ile elimu chache ambayo nimeweza kuipata, elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa niwapongeze sana walimu, kazi mnayo kubwa sana. Lakini pia niwapongeze na mashehe wetu wa misikiti, mnafanya kazi kubwa. Lakini kazi yetu sasa ni kutengeneza network. Kutengeneza network kati ya walimu wa madrasa na viongozi wa misikiti. Tukitengeneza network, kwa maana kuwa na mahusiano na mawasiliano baina ya mwalimu wa madrasa na kiongozi wa msikiti, tukiimarisha mawasiliano yetu na mahusiano, tutaondoa changamoto nyingi ambazo zipo katika dini yetu hapa Mafia kwa sasa hivi. Kwa sababu naamini tukiimarisha mawasiliano kati ya mwalimu wa madrasa na viongozi wa misikiti, tutarudi katika ile shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarikiane. Tutakuwa wamoja, wenye kupanga mambo yetu kwa pamoja, dini ya Mwenyezi Mungu itasonga mbele. Wakati nilivyokuwa tablighi, wakati fulani nilikwenda tablighi mwaka 1994, Wakati huo nilikuwa mtumishi wa jeshi la magereza. Sasa nilipewa likizo ya miezi mitatu. Miezi mitatu tafasiri yake ni siku 90. Mimi nikaona siku 90 nikakae nyumbani haiwezekani. Kwa hiyo nitoe siku 40 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nikatoka siku 40 kule tablighi. Nilikwenda Bagamoyo, nikaenda na Chalinze. Nikamaliza siku 40 nikarudi nyumbani, kwa maana kupunguza zile siku ambazo tanifanya niwepo nyumbani baada ya likizo ya siku 90, kwa maana ya miezi mitatu. Kule katika mambo tulikuwa tunasisitizwa tablighi, taalimu wa taaluma, kujifundisha na kufundisha. Taalimu wa taaluma, kujifundisha na kufundisha. Dhikri wa ibadati, kumtaja sana Mwenyezi Mungu nyakati zote na kufanya ibada zake. Da'wati ila Allahi, na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini la mwisho swala la khidma ambalo kwetu ndio swala ambalo limepotea kabisa kwa Waislamu. Kuhudumia. Kuhudumia. Sasa kuhudumia hii hidima inatokana na malezi ya wazazi kwa watoto wao. Malezi ya wazazi kwa watoto wao. Wazazi sasa wameacha jukumu la malezi kwa watoto. Watoto wanajilea wenyewe, wanajisimamia wenyewe, wanafanya mambo yao wenyewe. Sasa mtoto akijilea mwenyewe, akifanya mambo yake mwenyewe, akenda anakotaka mwenyewe, manake mtoto huyu amekosa elimu ya huruka za tamaduni za Kiislamu au tamaduni za pwani katika maisha yake. Mtoto huyu lile neno la hidima kwake linaondoka, na hivyo hidima, kuhudumia, kunaondoka miongoni mwa Waislamu wa Mafia. Atakayekufundisha namna ya hidima kwamba ukiukuta mti umekaa barabarani utoe, ni mzazi wako, ni mwalimu wako wa madrasa. Atakayekufundisha mpokee mzigo mzee ambaye unamuona anakwenda karibu na kwenu, ni mzazi wako ama ni mwalimu wako wa madrasa. Lakini watoto wenyewe lazima wawe watii, wawe wenye kutii kile wanachofundishwa na walimu na wazazi. Kwa katika hili, wazazi wa Mafia tuna majukumu sasa ya kurudisha madarasa ya familia kwa watoto wetu. Tuwe tunawakusanya mara kwa mara na kuwafahamisha mazingira ya dunia ya sasa, yaliyopita na yajayo, lakini pia kuheshimu nyumri za watu. Ukimkuta msichana mfano wa dada yako, basi mfanye kuwa ni dada yako. Ukimkuta mwanamke mfano wa mamayo, basi mfanye kama mama yako. Ukimkuta mtu mfano wa baba yako, basi mfanye kama baba yako. Utwi wa umri wa watu wa kuishi, kwa maana ya ukubwa na udogo, lazima tuurudishe katika familia zetu. Tukirudisha heshima, huruka, tamaduni zetu za zamani za Mafia zitarudi. Zikirudi tamaduni zetu za Mafia, Uislamu utasonga mbele. Sawa sawa, ndugu zangu, nchi ya Kiislamu yenye kufuata tamaduni na huruka za Kiislamu pasi na kupeana hukumu, kwa sababu yale ya kupeana hukumu yote sisi tumeyaacha wenyewe. Kwa hiyo kila mtu akirekebisha familia yake pale alipo, Uislamu utasonga mbele katika kisiwa chetu, ile heshima ya Mafia itarudi. Nikusisitizeni sana ndugu zangu wazazi pamoja nami, lakini pia niwasisitize walimu wangu wa madrasa na mashehe wetu, tuanze kutengeneza madarasa ya familia na tuanze kuwazungumza watoto wetu waweze kuishi vizuri na kujenga tamaduni za pwani kwa kila familia inayotuzunguka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingepata heshima aliyokuwa nayo kama asingekuwa anafanya khidma. Khidma ni kitu muhimu sana. Tuliambiwa katika tablighi kwamba hata ukiona watu wamepika futari kama leo, we nenda kule jikoni, kachukua yale majungu, kusanya wewe, yote yaoshe wewe, alafu katika kuosha fikisha maombi yako kwa Allah, Mwambie Allah tabaraka wa taala, naosha jungu hili kwa sababu ya kufanya khidma, lakini na jambo moja, mbili, tatu, nne. Allah tabaraka wa taala, kwa kazi hii ninayoifanya, naomba na mambo yangu haya unitatulie. Inshallah Mwenyezi Mungu atayatatua mambo yako. Katika tablighi tulifundishwa Allah miliki he, Allah chotne he, Allah merizaki na he, Allah makhuruki misaki na he, zendeki milehahe, wachalo milehahe. Allah miliki he, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kumiliki kila kitu. Chochote unachokiona unacho sio chako, kwa sababu wewe mwenyewe sio wewe, wewe wa Mungu. Bila Allah kukuleta usingekuwepo. Kwa hiyo wewe mwenyewe Allah miliki he, Allah anakumiliki. Kofia yako uliyovaa kama ya Sharifu Badawi, Allah anaimiliki. Shati lako ulilonalo la Allah tabaraka wa taala anamiliki. Nyumba yako ulionayo sio yako, ya Allah tabaraka wa taala akataka unayo, na wale ambao hakutaka wasiwe nazo hawana. Allah amezimiliki. Allah miliki he, Allah chotnehe. Na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kutoa. Chochote unachokiona unacho kakupa Allah tabaraka wa taala. Kama unasema nina elimu ya dini, amekupa Allah. Wewe kakupa, wengine hakuwapa. Allah chotnehe, Allah merizaki nahe. Na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuteremsha utulivu kwa viumbe vyake. Zendeki melehahe, yaliyopita yote tangu wakati wa Nabii Adam, miliki yake Allah tabaraka wa taala. Wacharo melehahe, na yanayokuja mbele yote yapo katika milki ya Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Tumefahamiana ndugu zangu? Haya tulikuwa tunafundishwa kule tablighi, lakini ukiyatazama haya yote yanaturudisha kutengeneza madarasa ya familia katika familia.